Ni njia gani au ni mikakati gani unayotakiwa kuijua kwanza kabla hujaanza kufanya digital marketing? Leo nataka nikufahamishe vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvijua. Kitu cha kwanza, weka malengo yaliyo wazi kwamba wewe unataka nini. Cha kwanza, kuongeza trafiki kwenye mitandao yako ya kijamii au kupata wateja wengi au kujenga brand awareness, watu wakufahamu. Lakini la pili, mjue mteja wako ni nani. Tuna gender tofauti, tuna umri tofauti, tuna vijana, tuna wakina mama, tuna wakina baba, tuna wazee. Je, mjue mteja wako ni nani? Ni kijana, ni mzee, ni mama? Hiyo itakufanya uweke strategic zako vizuri. Lakini la tatu, chagua njia sahihi ya kufanya matangazo yako. Lakini pia kuna kitu cha muhimu zaidi pia, tengeneza maudhui yaliyo bora yatakayosababisha watu kukutafuta, watu kukuangalia na kukusikiliza. Kuwa mtu wa kufuatilia maboresho ya kila siku kulingana na soko linavyoenda. Kama tunavyojua sasa hivi tuna mambo ya artificial intelligence ambayo yanasaidia kwenye swala zima la digital marketing. Tunaona mabenki mengi, makampuni mengi yana implement kuweza kusimplify biashara zao. Kwa mfano tunazungumzia mabenki wanatumia chat box kwamba ni automation message ambazo wanatumia message, wateja wanauliza maswali na wanaweza kujibiwa bila kumhitaji mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvi-update kila iitwapo. Ni njia gani au ni mikakati gani unayotakiwa kuijua kwanza kabla hujaanza kufanya digital marketing? Leo nataka nikufahamishe vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvijua. Kitu cha kwanza, weka malengo yaliyo wazi kwamba wewe unataka nini. Cha kwanza, kuongeza trafiki kwenye mitandao yako ya kijamii au kupata wateja wengi au kujenga brand awareness, watu wakufahamu. Lakini la pili, mjue mteja wako ni nani. Tuna gender tofauti, tuna umri tofauti, tuna vijana, tuna wakina mama, tuna wakina baba, tuna wazee. Je, mjue mteja wako ni nani? Ni kijana, ni mzee, ni mama? Hiyo itakufanya uweke strategic zako vizuri. Lakini la tatu, chagua njia sahihi ya kufanya matangazo yako. Lakini pia kuna kitu cha muhimu zaidi pia, tengeneza maudhui yaliyo bora yatakayosababisha watu kukutafuta, watu kukuangalia na kukusikiliza. Kuwa mtu wa kufuatilia maboresho ya kila siku kulingana na soko linavyoenda. Kama tunavyojua sasa hivi tuna mambo ya artificial intelligence ambayo yanasaidia kwenye swala zima la digital marketing. Tunaona mabenki mengi, makampuni mengi yana implement kuweza kusimplify biashara zao. Kwa mfano tunazungumzia mabenki wanatumia chat box kwamba ni automation message ambazo wanatumia message, wateja wanauliza maswali na wanaweza kujibiwa bila kumhitaji mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvi-update kila iitwapo leo, na hilo ndilo nilikuwa nataka kukujuza.